Oi oi, mambo ni eje mtazamaji wa Global TV YouTube channel yako pendwa kabisa. Mimi ni mjanja wako Kasmiri Mseleche nikikuletea mastori mengi ambayo yanabamba hapa town. Moja kati ya story ambazo nimekuandalia leo hii inawahusu mapartner wawili hawa ambao wameonekana kama wametofautiana tofautiana hivi, sio wengine bali ni Wema Isaac Abraham Sepetu, lakini pia na kaka yake Steve Merenge, au unaweza kumuita Steve Nyerere. Story ya Wema na Steve Nyerere nimekuletea ni kwa sababu tu wameonekana kama kuungana baada ya kupinga lile andamano ambalo lililofanywa hapo jana na wasanii wa Bongo Movie pamoja na mkuu wa mkoa, ambao maandamano yao yalikusudia kupinga uharamia ambao unafanywa na baadhi ya watu kwa kubani na kunajis kazi za wasanii nchini, huku wakiuza kwa bei rahisi ambazo wanalenga kujinufaisha wao na matumbo yao. Lakini pia wasanii hao wakaenda mbali zaidi wakidai kuwa zinaenezwa kazi nyingi zaidi kutoka nje kuliko kazi zao, huku wakimtaka mkuu wa mkoa kulishughulikia swala hilo. Sasa story ambayo imekuja ni baada ya wao kumaliza tu maandamano yao, Steve Nyerere naye alipohojiwa akasema kwamba kuandamana si solution, bali solution ni wao wasanii wenyewe kutoa kazi mzuri ambazo zitawarudisha jamii kuzipenda kazi za nyumbani.
Tunaaminishwa kwamba tukifunga maduka au tukizuia filamu za nje ndio za kwetu tutauza. Uongo. Ubora wa filamu zetu, watengenezaji wameshindwa kuwa wabunifu ili watu wanunue. Tumekuwa na mazoea, tumetoka kwenye ubunifu tumeingia kwenye biashara. Biashara inasemaje? Mradi kipo watanunua. Haiwezekani. Kama hakina ubora nitanunuaje? Lakini sio kuwazuia wale wa machinga wasiuze kazi. Wale wa machinga tungekaa nao chini. Tungekaa nao chini kujua jamani tatizo letu liko wapi. Wakatuambia, na wamachinga wafichi wanasema tatizo letu kazi zetu ni mbaya, mbovu.
Lakini pia baada ya siku chache, naizungumzia jana na leo, Wema Abraham Sepetu akaingia kwenye akaunti yake Instagram akatoa maoni yake ambayo yalionekana kushahabiana na yale ya Steve Nyerere kuhusu mtazamo wa wasanii wenzao kupinga uharamiaji ambao unafanywa na wawekezaji wa wenye maduka ambayo yanabani CD za filamu hapa Tanzania na kueneza huko mtaani, lakini wakieneza zaidi zile za kutoka nje. Mimi ni mtangazaji wako Kasmiri Mseleche. Usikose kuungana nami kwenye mastori mengi yanayobamba hapa town. Endelea kuitazama Global TV kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Bye bye.